Well, you know the problem with democracy. I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter, first, of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't, frankly, convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government, that you have to select individual representatives. Now, either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given. So this is the kind of election we went through the other day, and we honestly believe we are independent, and we really ask the old countries at least to be democratic enough to have a free mind and to study the new experiments which are taking place in the rest of the world, and this experiment which is taking place in
Well,
Kwanza tuanze tu kwa kusema tu ya kwamba mnachokiona mbele yetu hapa katika kipindi maalum kabisa ambacho tumewatayarishieni ni tovuti kwa Kiswahili ya Bunge la Tanzania. Inaonekana iko vizuri kabisa katika ukurasa wake wa mbele juu hapo upande wa kulia mnamuona, ngoja kidogo, mnamuona huyu kwa hapo ni spika huyu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na chini hapo ni huyu anaitwa Clerk of National Assembly, huyu hapo chini yake. Na picha mnaziona hizo zime graphic representation ya picha zinaonyesha hii website. Na ukishuka chini kulikuwa kuna nafikiri jana waziri wa mambo ya nje huyu ambaye alikuwa anaongea kwa majivuno sana. Huyu hapa mnamuona hapo, huyu waziri wa mambo ya nje wa Tanzania sasa hivi anaitwa nafikiri ni Abubakar Mahmudu Kombo, anaitwa Mahmudu Kombo huyo mnayemuona katika hiyo screen ambayo tunaionyesha hapa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Sasa ukienda katika website zote mnaona kwamba kuna home, about, na mnaona kuna parliamentary businesses and members of the parliament. Sasa katika member of parliament hapa uki pay attention sana, kitu ambacho kimetuleta katika siku hii ya leo kuiangalia hii website ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukishuka chini hapa kwenye list of members A to Z, ukaclick hii linki, cha ajabu kilichofunguka ambacho mnakiona hapo katika hii members of the parliament hapa, members of the parliament, ni kwamba Members wote na profile zao zote au wasifu wao wote umeondolewa katika hii page. Sasa hii inatufundisha nini katika mambo ya ethics na jinsi ya uendeshaji wa kishughuli za kiserikali, bunge na nchi kwa ujumla kuhusiana na hiki kitu hiki chama cha siasa na hii serikali ambayo iko madarakani? Ni utovu wa nidhamu na kutokuwepo na maadili, kwa sababu zaidi ya asilimia 99.9 ya wabunge wote ambao wamo ndani ya hili bunge hawana vigezo vya kuwa wabunge kwanza, na hii imedhahirisha baada ya ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Kenya kuthibitisha kwamba tuna wabunge ambao hawastahili kuwa kama legislatures, kama watunga sheria katika nchi yetu ya Tanzania, kutokana na wasifu wao kutokukidhi vigezo vya East Africa, vya SADC, Jumuiya za Madola na kadhalika. Kwa hiyo wameondoa wasifu, wameondoa hiyo page kujilinda na watu wao ambao wengi wao wameweka information ambazo haziko sahihi, na huo ni ukiukaji mkubwa sana wa kisheria, wa kikatiba na sheria zote ambazo sisi kama nchi Tanzania tumesign katika mabunge ya Jumuiya ya Madola, pamoja na vile vile kwa ujumla, yani katika maadili tu ya ujumla ya watu ambao wana sifa za kuwawakilisha wananchi. Ndio kwa maana hakuna uchaguzi Tanzania, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasimama katika no reforms no election. Hivi ni viashiria dhahiri kabisa. Sasa unajiuliza kwa nini leo mmeondoa Member of Parliament's profile page completely, umeondoa ushahidi. Sasa nafikiri kuna njia za kuretrieve some of this vitu ambavyo tayari vilishakuweko pale, na kuna ChatGPT, kuna Microsoft Copilot, kuna tools nyingi sana ambazo zinaweza kwenda kuleta information ambazo wameziondoa wao, kwa sababu website ni sehemu ya application ambayo tayari ilishakuwa share from different applications na watu walikuwa na collect data Google na different companies, data companies. Kwa hiyo wanazo hizi taarifa, ila wao wameziondoa tu physical, lakini virtually hizi information I am 100% ziko somewhere, zinaweza kwenda kuwa retrieve na wakaletwa watu wote na majina yao na profile zao, hata kama wao wana hard copy. Hiyo ni jambo ambalo inabidi walielewe. Kwa sasa hii inaonyesha kwamba tuna vyombo ambavyo muhimili na vyombo vya kiserikali katika nchi yetu ya Tanzania ambavyo ni vinafanya mambo mengi sana ambayo hayako sahihi. Sasa hili waachiwe wananchi wenyewe waamue. Kuna uchaguzi ambao wao wanaulazimisha ufanyike. Kwa hiyo hata wanachama wa CCM nao waende waliangalie jambo hili kwamba hiki chombo kinaitwa bunge si bunge, na kwa nini wameogopa, wameiondoa peji ya Member of the Parliament here. Kwa hiyo hii ilikuwa tu ni taarifa ambayo tunaileta hapa kwamba Spika Tulia ameruhusu ukurasa wasifu wa bunge wa wabunge wafutwa. Ni inadhihirisha dhahiri kabisa kwamba kuna matatizo makubwa sana uendeshaji wa shughuli za kiserikali na uendeshaji wa nchi katika nchi yetu ya Tanzania, na tunaona kabisa spika huyu wa bunge huyu.